Mlete. Njoo, fanya haraka. Njoo. Namuona mtu, njoo, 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 njoo. Inua mkono wako juu. Ninaona katika ulimwengu wa roho
I am seeing in the realms of the spirit.
mtu ana nielewe ninachoongea, okay?
Understand what I'm saying?
Kwenye familia, I don't know how. I'm seeing the demon of HIV.
Kwenye familia ninaona pepo la ukimwi.
Ukimwi.
HIV.
Naona mtu anakohoa TB. Sawa. Nipo?
Ndio.
Tupo hapo.
Ndio.
Namuona mwanaume.
I'm seeing a man.
Okay?
Ndio.
Sawa.
Amedondoka na hii
Has fallen with this thing.
Ndio.
Ukimwi imemuua.
Ndio.
HIV killed him.
Ndio.
Na hii roho iko karibu na wewe.
And this spirit is close to you.
Umenielewa?
You understand?
I am seeing things.
Inaona vitu.
Kuna ni kama wanaita ni kama laana kwenye familia.
It's like a curse in the family.
Namuona mwanaume anaanguka, namuona mwanamke mwingine anaanguka, huyu ni kama dada or something like that.
Ni dada.
Dada yako.
Your sister.
HIV.
HIV.
Now hii roho imekufuata wewe sasa.
This spirit is following you now.
Inataka ichukue uhai wako.
It wants to take your life.
Sawa.
Okay.
Roho wa Mungu amesema kwa sababu umeingia mahali hapa,
The Spirit of the Lord has said, because you have entered in this place,
mauti, HIV, na chochote ambacho kimeambatana naye,
death, HIV, and anything that goes along with her, Unakombolewa.
you are delivered. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Listen.
Sikia.
Utaishi na kuona mema ya Bwana.
You will live and see the goodness of God.
Kwa sababu kuna mtoto.
There is a child.
Sawa.
Ndio.
Namuona mtoto ambaye naye hii ugonjwa umemfuata.
I'm seeing a child. This child has this disease.
Sawa.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Do you know?
Unaelewa?
Ndio.
Yuko mtoto.
You understand? There is a child.
Haya, nenda nyumbani.
Okay.
It is done.
Go home. Imekwisha.
You are free. Mtoto yuko huru, nyumba iko huru.
Amina.
Shangilie Bwana Yesu mtu mmoja.
It's funny what I hear. Listen.
Bro.
Hallelujah. 1 minute. Namsikia Mungu anasema
I am hearing God saying,
unaomba kwa ajili ya mtoto.
You're praying for a child.
Do you have a child?
No, I don't have.
You don't have a child.
Hauna mtoto.
Hauna mtoto.
Yes.
You have received a child tonight.
You don't have a Yes!
Niko hapa.
I'm here.
Wakati mnaomba, malaika amesimama pembeni yako ameshika mtoto.
While you're praying and praying, The angel was standing beside you holding a baby.
And then Mungu ananiambia anaombea mtoto.
And God is telling me she's praying for a baby.
Physically ukimwangalia unaweza ukasema ana watoto wawili, watatu, wanne, right?
You may say she has 2, 3 children.
I don't know you, but mbingu imeniambia nikupe mtoto wa kiume ataitwa David, jina langu mimi David.
Yeah! Yeah!
Aya.
Yeah! Ay, ay, ay.
You are the pioneer.
Ay, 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 ay. Holy fire.
Na machale yako ya ayekata.
I receive it, I receive it.
Listen. Hey, nimegusa pale pale, right? You are praying for a child. You are believing God for a child.
Yes.
You have received a child.
Umepokea mtoto.
Touch my shoes.
Gusa viatu vyangu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Thus says the Lord.
Ndivyo anavyosema Bwana.
Sio uchawi wala nini, ni yeye mwenyewe alizuilia kwa ajili ya utukufu wake. You know that. It is done.
Unajua Imekwisha.
God bless you.
Mungu akubariki.
Fire.